Na utukufu kwa ajili ya neno lako. Hatuangalii majira, tunaangalia kusudi lako lililotuleta mahali hapa. Hilo ndilo la muhimu kwetu. Wewe Mungu ukishuka, taratibu zetu tunaziweka kando. Ulishuka siku ile kwenye hekalu, watu walipokusifu na kukuabudu, ilibidi shughuli zingine zisimame, maana uwepo wa Mungu ulishuka, uwepo wa Mungu ulirindima, mingurumo ilisikika, baraka ilinguruma pale. Wengine walidungwa na nyuki, wengine wakapigwa sindano, wengine wakaponywa. Wewe ndio Mungu, na leo tumekuona, umetuponya, umetukemea, umeturekebisha, umetukumbusha, umeturudisha kwenye reli. Tuseme nini? Tunakurudishia sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Inua mikono yako juu, mpigie Bwana makofi. Tunakurudishia Mungu utukufu, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia utukufu. Asante Yesu kwa neema yako.
Muda huu ni muda wetu wa kumwabudu Mungu. Tumsifu Mungu wetu, tumtukuze kwa matendo makubwa na tumwabudu kwa sababu ni kwa ajili ya hiyo alituumba. Amen.
Amina, amina.
Mungu alituumba ili tumwabudu, akatutenganisha na viumbe vingine vyote ili sisi tumwabudu. Sasa mwimbishaji wetu, sogea, tupe nyimbo za kumsifu Mungu, tumsifu, tumtukuze na baadaye utuingize katika ibada, katika kumwabudu. Mtukuze Bwana kwa sauti yako, kwa makofi.
Mataifa mbalimbali.
Pigia Bwana vigelegele. Asante Yesu.
Moyo wangu sifa nimpe nani? Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe Yesu.
Tunakaa kimya mbele za Bwana Mungu wetu. Kuchukua mawazo yako, mpe Mungu mwelekee. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Tunakaa kwenye magoti, alafu tukiinua mikono yetu juu kwa kumpa Mungu utukufu wake. Inua mikono, inua mikono.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana.
Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Baba yetu uliye mbinguni, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, kamanda wa vita, Jehova wa vita, nani aliye kama na wewe? Nikulinganishe na nani?
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Amen.
Amen. Na mimi nitasimama tu kwa mistari miwili tu. Nimeona ipo shurti. Nimeona kuna mti, kuna majani, kuna matawi. Alafu kuna tuelewe kwamba mavuno yanakaribia. Mtini ni mti na matunda yake inaitwa tini. Alafu tukisema kwa mtini jifunzeni, tunataka kujifunza kwa Israeli. Yaani Israeli mwenyewe ndio mtini tutajifunza kwa yeye kama kanisa. Na huyu Israeli kama ameambiwa kwamba ajifunze kwa mtini, ina maana kwamba Mungu anataka aone kwa vile mtini unavyoota na vile unavyotoa tini zake na vile mavuno inavyokaribia, Israel wawe na ufahamu wa kugundua mambo ambayo yanatokea. Asifiwe Bwana Yesu. Ndio sababu tunaambiwa tujifunze kwa mtini. Tujue majira ya leo ni majira gani? Mambo yanayotokea leo ni mambo gani? Yametokeaje na tutajipanga vipi?
Badilisha namna ya kufikiri. Haleluya. Ndio maana Ubembe Conference anaandaa vitu na kuita tofauti, wakuja kutuchanganya. Sikwambia uitike saa hii saa hii, na kama ushapitwa na wakati basi, lakini elewa wakati ya kwamba uamsho hauwezi ukasonga mbele kama tuna kitu mfukoni. Kuna watu wamesafiri hapa. Pastor ndo ametoka wapi? Umesafiri hapa bwana. Na usafiri sio ni kwa ile Isaka ile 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 au ile pa. Hizo ni franga bwana.
Haleluya.
Na wengine wametoka Bukavu, Magoma, Mawapi, Mafasi. Nisafiri. Unaweza na yeye kikundi kwa pale imefika imetia gari pale. Karibia imetia asubuhi ama jana. Hizo ni pesa. Sasa huwezi ukatoa. Unajua Mungu anataka tuwe watoaji. Kuna mtu mmoja katika maandiko ambaye anaitwa mama mjane, alitoa pesa na Bwana akasema huyu anazidia kila mtu, lakini hakuna nafasi katika maandiko ilisema na akakuwa tajiri. Ole. Ina maana utoaji wako una determine croissance yako ya kipesa. Saka desa o ela wa desa yo yao. Na mara mingi si pastor hatutoshaki. Tu watoaji, haleluya. Ambia jirani tu watoaji, tu watoaji. Tu watoaji sisi. Tu watoaji. Support Ubembe Conference, support vingine vitu, support watu. Tu watoaji. Na hapana kutoa kwa kwenu tu. Ini hela ke wenu. Hapa ni hela ke wenu unatoa kwa sababu ni ufalme wa Mungu. Haleluya.
Na wakati Yesu anasema wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu kama ilivyokuwa hapo awali, na ndivyo itakavyokuwa wakati wake. Yaani kwenye tunaenda huko mbele, tunaenda kufikia serikali moja ya dunia, tunaenda kufikia dini moja ya dunia, tunaenda kufikia uchumi ambao utakuwa katika mkono wa mtu mmoja. Yale ambayo tunataka kuzungumzia zaidi jioni ya leo ni maasi yaliyokuwa wakati ule katika jamii ya wanadamu. Mnenaji wa asubuhi alisema kuhusu uchumi, jinsi unavyokuwa nyakati hii tulimo. Kwa nini tuna umaskini?
Kwa nini tuna umaskini? Kwa nini tuna magonjwa? Ninafikiri kila mmoja wetu sisi tulivyo hapa ana ugonjwa ndani mwake. Siko na tabiri. Ukienda kupimisha leo sasa hivi damu yako utakuta mko aluminium, mko lithium, mko barium. Wataalamu wanajua hivi kama ni kemikali, ni dawa ambazo tunazivuta katika hewa iliyo katika anga, ni dawa ambazo tunazitumia katika chakula tunayokula, ni dawa ambayo tunatumia katika maji tunayokunywa. Haleluya! Leo hii hesabu ya watu duniani ni miliari karibu 8, miliari 8 ya watu duniani. Na wakubwa wa dunia wanasema kwa sababu ya kuongezeka kwa hesabu ya watu duniani, maisha sio mazuri tena, kwa sababu hewa inayoitwa oxygen, oxygen tunasema nini mkiswahili? Hii hewa yenyewe napumua oxygen, ni hewa inatoka kumimea, naondoa gas carbonic, ni hewa yenyewe inatunza mimea. Hiyo hewa inakuwa ndogo, na kwa sababu hewa inakuwa ndogo, hiyo hewa ya oxygen inafaa kupungua hesabu ya watu duniani. Mpango uliopo sasa ni kuweza kuangamiza watu miliari 7 na milioni 500, na duniani kutabakia watu milioni 500 ya watu. Yule mwenye anataka kujua yale nitaweza kumpatia magazeti. Na wanasema kitu ambacho kinaweza kuangamiza watu kwa mara moja duniani ni vita vya kiatomiki. Vita vyenyewe vinatumia bomu la atomiki. Lakini wakaona kwamba eti tukitumia bomu la atomiki, hilo bomu linaharibu mazingira pia, na ili maisha yaweze kuwa mazuri duniani na watu wachache, inafaa kuwe mazingira mazuri. Kumbe hatuwezi kutumia bomu la atomiki, na ndiyo maana leo hii kuna magombano kati ya Marekani na nchi kama vile Korea Kaskazini kwa sababu ya kutumikisha bomu la kwa sababu ya utafiti kuhusu bomu la atomiki. Niko nataka tutazungumzia maasi tuliyo nayo, na wakapanga kwamba eti kuliko kutumia bomu la atomiki inafaa kutumia mbinu zingine za kupunguza hesabu ya watu duniani kwa polepole na kwa utakatifu. Na hizo mbinu ndizo zinazoendelea hapo kwenye tuko jamii. Walio na ugonjwa wa sukari wako, wenye wako na moyo ya kwenda mbio mbio kupu wako, wenye wana matatizo katika estoma wako, wenyewe walali vizuri na hawaoti ndoto nzuri wako, kwa sababu hewa ya aluminium ikikuja katika ubongo ikiwa mingi, hawezi kupata usingizi mzuri. Na wanajua kwamba eti baada ya miaka fulani hesabu ya watu itapungua. Leo hii kufikisha miaka 70 uko mzima duniani, shukuru Mungu umewalama. Kwa sababu gani hayo yote yanafanyika? Tuko nyakati za mwisho. Ni kwa sababu ya kutawala nafsi ya mwanadamu. Tunataka kuona jioni ya leo maovu ya dunia itakayovuta hukumu ya Mungu. Yesu atakuja kweli kwa sababu ya kumaliza maasi ya dunia.
Yesu ibyakile mbebalo ya onga na mboka ya Kaisaria Filipi. Ashitocha bake baikechibwa. Bato bale motenda mwana wa mtu ale beni? Bankyauchile bamo bale motenda ule Yohana Mbatisa, bange ule Eliya, bange ule Yeremia, na bange ule ngengangochi.
Wa ule ame wa ule awali chiwake imani ya Yesu ya umma endelee.
Yesu anabatocha na benu mule motenda nibo yilibile beni? Simoni Petero ashimkyaula ubule Kristo mwana wa Chamlami.
Endelee.
Yesu anambwela, uli mbikalo Simoni mwana wa Yohana, lumbaka tali mlanga msenge wa ukubolela bibyo shieta wa ukubolela na ale Tata wa mwikolo.
Wakumuleba wabwira lwenge wangu kitwa iki chawe ale tata mwene ombe.
Yeah.
Pange bamutwana yabo theology. Theology mbuto bejozi twikeni. Ikole tu theology itakufundisha wewe nini? Hautajua Yesu kwa ile kwa theology. Ile ninakwambia kweli, lakini uokoke kwanza. Sikatali theology ya lazima, lakini uokoke kwanza. Na hata benki wanakamata mupasitere hana hata notion moja ya Roho Mtakatifu, na ndio sababu kanisa linakauka, halina upako wa Roho Mtakatifu. Ndio shida ile. Hata sheba zetu tuseme hivyo. Hamna tupiga mawe, hatutapigania cheo na mtu. Tulishatumika. Tulishatumika. Mnaona sasa? Watu wa ndugu. Yesu anamfelicite Petro. Na hata vile Petro akawa felicite. Lakini wakati hayapokea Roho Mtakatifu, Yesu yuko kumateso, mwanamke anamwambia, na wewe ulikuwa mmoja wa pamoja na Yesu. Machana. Ule Yesu simu hata simu. Importance niko nasikia mahubiri hapa. Kama hakuna Roho Mtakatifu kati yenu hapa, hakuna kanisa. Ni vyama. Na tutaki teritwari ya Fizi ambayo ilipokea Injili mara ya kwanza na ikabeba Injili Tanzania, Burundi, Rwanda na pande za Kongo. Leo tena muwe na pirate Yesu? Hapana, muwe na authenticity wa Yesu originale. Hii ndio tunalia.
Fungua kitabu cha Mathayo mstari wa 32, chapter yake ya 24. 24 verse 32. Msomaji,
Tusome Mathayo sura 24 mstari wa 32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, twatambua ya kwamba wakati wa mavuno u karibu. Amena.
Yesu amesema jambo. Amesema jambo. Yeye ni mti mbichi. Na kwa sababu yeye ni mti mbichi, kwa mambo aliyoyatendewa kama mti mbichi, kwake kumepatikana matunda yote. Amena. Ulikuwa ni mti unachipua kwenye masika, kwenye kipwa, kwenye majira ya aina yote. Amena. Kwa sababu utimilifu wa Baba kwa Mwana kwa ajili ya neema itujie tena. Ndiyo kwa sababu ameuawa, ndiyo kwa sababu ameteswa, ndiyo kwa sababu amemwaga damu ya ukombozi. Amen. Na kwa sababu hiyo ametambua vizuri vema sisi wanadamu ni miti mikavu, kwa sababu muda wowote tunakwenda na kufanya kama akili zetu zinavyotamani kufanya. Sema huruma. Sema huruma. Sisi miti mikavu tunakwenda kuungua kwa mapema, tunakwenda kukatika kwa mapema. Ukijaribia kupinda mti mbichi ni vigumu ukatike kwa mara moja, lakini mti mkavu ukiikunja ni bwe.
Babele, si ndio? Tunajifunza kwa Yesu na kwetu sisi wenyewe. Wewe unajua wakati gani uko vizuri na Mungu na unakwenda kujua wakati gani uko vibaya na Mungu. Unajua, ukitizama sasa jinsi ulimwengu ulivyo, unakwenda kuona vigezo ambavyo vinakwenda kutambulisha kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Amen. Mimi ninapenda tuongee tu. Utakwenda kuona hali na dalili zinakwenda kusema kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Nilipoenda chuo cha Biblia Norway, Arild Adversen ni Norwegian. Arild Adversen ametufundisha jambo moja. Aliponiuliza mimi ni Mkongomani, wewe ni Mwafrika wa wapi? Kongo. Amesema nimekukubali. Nilikuwa darasa la kwanza, wakanihamisha darasa la kwanza kwa sababu nilifanya vizuri, nilisoma vizuri, wakanihamisha la kwanza, wakanipeleka la tatu, kwamba hapa wewe ustahili hata na hapa kwa pili ustahili, wakanirusha kwa tatu. Nikasoma mwaka mmoja na mwaka wa practice kwa kumalizia shule, ndio miaka 4 theology. Wamenirusha hivyo kwa sababu nimefunzwa mengi na Roho wa Bwana. Amen. Na wakati nilipokomea nimefunzwa mengi kanisani, pamoja na kwamba na ujanja na hali zote za uwizi za pigana pigana, nilikuwa nikifundishiwa, nikiadaka, nikiachukua, nayachukua, nayachukua, wanafundisha nayachukua, lakini mimi ninakwenda kwa upotofu wangu tu.
Adamu alikwenda kula lile tunda, na alipokula lile tunda tayari uhusiano ulivunjika. Mungu atuhurumie. Na kama ule ushirika ulivunjika, ilileta kifo. Kiroho Adamu alikufa pale pale, kimwili Adamu akaendelea. Lakini Mungu akaona, akaanza kuangalia pale pale Adamu alipokosa. Adamu anasema iko uchi. Mungu alianza kuonyesha upendo wake. Bwana asifiwe sana. Kama unasoma ile 3 ya Mwanzo 15, Biblia inasema nini? Upendo wa Mungu ulidhihirika, na Mungu akahakikisha ya kwamba mwanamke atazaa, na kama yule mwanamke atazaa, ni yule aliye atazaliwa na mwanamke ndiye ataponda kichwa cha yule nyoka. Mungu anasema nitafanya agano jipya na watu wangu, sheria zangu nitaziweka ndani ya mioyo yao, na katika agano hili nitawasamehe dhambi zao na sitazikumbuka kwa milele. Haleluya! Tungepigia Bwana makofi. Hili ni agano, agano jipya ambalo agano hili lilitimia kwa Golgotha. Ni pale Yesu alipoangikwa msalabani na milango ya mataifa kuingia katika ufalme wa Mungu ikaonekana. Haleluya. Luka anasema nini? Yule malaika aliambia wale wachungaji nini? Nimewaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Alisema kwa wanani? Wote ina maana gani? Na sisi tuko mle ndani, eh? Tuseme amen. Unakubali uko ndani? Ndio. Wote tuko ndani. Yaani ujio wa Yesu Kristo ulikuwa kwa sababu ya kukusanya watu wote, na wale wote Kuna sharti dogo tu. Haleluya. Haleluya. Tukisoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili sauti hii ni verse mpaka Sunday school hii. Ekodime iko na hii. Ili apotee. Mimi Biblia yangu inasema ili kila mtu amwaminie apotee. Yangu iko mubaya. Haleluya! Ili kila mtu anayeamini Bwana Yesu asipotee awe na uzima
wa milele.
Wakati wowote ambapo hatutatembea sawasawa na neno la Mungu, Mungu atatuua. Na hii ni tahadhari kwa hawa nyinyi wachungaji. Hawa hata kama wanaweza kukutrouble, wewe usiende kinyume ya mapenzi ya Mungu. Ukaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, Mungu atakusanctionne wewe peke. Wewe utapotea nao badaendelea mpaka kuingia Kanani. Huko wewe unapotelea mjango. Haleluya. Haleluya. Musa akaandaa Yoshua. Katika lugha ya Kiebrania, Yoshua maana yake Yesu, mtu aliye na nguvu za kuokoa. Ndio maana ya Yoshua. Yoshua Masia. Katika lugha ya Kibiblia maana yake Yesu Masia. Huko dini moja inakuja ya Yoshua Masha, iko mu territoire na ilishabeba bakadafi ba wingi. Bechuba Yoshua Masha. Sababu tu alisema mkiebrania tu Yesu Kristo. Ndio inakuwa tofauti na Kadafi. Ndio inakuwa tofauti na Selpa. Sawa alisema tu mkiebrania Yoshua Masha. Msinikamate mshingo wa ndugu zangu wa lile kanisa. Lakini ni lugha tu ya Kiebrania yenyewe inataka kuonesha kwamba ni Yesu Masia. Kwa nini nasema maneno haya? Kwa hiyo tutaenda katika ulimwengu kuko malugha nyingi na zingine tutakutana nayo na wengine kama hatukuelewa kwamba ila anasema mlugha yetu ndio Yesu Masia, tutapotea bamingi na misho yetu itaishue. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnakaa kimya sana? Eske niko nasikilika? Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Bwana makofi. Twende haraka. Yoshua akatayarisha, sorry, Musa akatayarisha Yoshua. Musa akapanda kumlima kwa sababu alikuwa mtiifu. Na kwenye alipanda kumlima, Bwana Mungu akajaranje na yeye kule. Biblia inaonyesha kama Musa Mungu alimuua. Kwa sababu iko nasema habari za malaika wanashindana na shetani kwa ajili ya mwili wa. Inaonyesha Mungu alifanya nini? Mungu akakwambia atakuua, atakuua. Tuache vyenye tuko mwapi. Mimi ni wa kwanza. Niache vyenye niko mwapi. Wala haiko bu representant suppléant ya Kadafi ndio itanifanya mimi niingie mbinguni. Wala haiko bu vice president ya CA ya Israel ndio itanifanya mimi kuingia mbinguni. Lakini niwe mtumishi wa Mungu anayeogopa Mungu na anayetembea katika mapenzi ya Mungu. Hapo utafanyikiwa na utarefuka na utaenda mbinguni. Amen. Amen. Mungu hana rafiki. Rafiki wa Mungu ni mtu mwenye kutembea katika kondo za Mungu. Haleluya.
Mwenye alileta dhambi ni shetani, na shetani na kila kitu amegusa ni sharti kipate malipizi yake. Yesu anasema nitarudi na nitakuja fanya hiyo kazi. Haleluya! Iwe leo iwe kesho, Yesu atarudi. Habari ya huzuni ni kusema shetani hapendi kwenda peke yake. Shetani hapendi kwenda peke yake. Shetani anapenda kwenda na wewe na mimi.
Kwenda pia hata na hii micro.
Lakini tunajua kama tuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii mikro itangaze ushindi wa Yesu Kristo. Shetani hapendi kwenda peke yake. Anajua kama Yesu akirudi ufalme wake unafika mwisho, na kila kitu alichogusa ambacho kimepata taka ya shetani kitamalizika. Na sababu ya hii hapendi kwenda peke yake, na angependa, angetamani mimi na wewe tumfuate. Bwana atuhurumie. Wangapi wanakataa hawataenda na shetani? Bwana asifiwe. Ndio maana ni vizuri tujifunze kama ikiwa Yesu atakuja, iwe leo iwe kesho, shetani na mamlaka yake watakufa, na shetani anapenda kwenda na wamoja wetu, lakini mimi na wewe tunasema hatutakuwa miongoni wao. Haleluya! Ikiwa shetani atafungwa na ni sharti apate malipizi, sababu kila dhambi na malipizi yake. Wakati shetani ataenda huko, mimi na wewe hatutaenda. Je, ni kweli hii itatokea? Ni hiyo ilikuwa ulizo ya wanafunzi, ni hiyo ulizo tunakuja kujifunza. Ni kweli itatokea. Niliwaambia kwa maneno mane, mawili yamekwisha kutokea. Haleluya! Yesu alikwisha kufa na hatumuoni, na alisema hii hamutaniona tena. Alisema hii hekalu hakutabaki jiwe juu ya jiwe, hii hekalu hakuna jiwe imebaki, ni vumbi tu na hatujui ilikuwa wapi. Atarudi na atamaliza, atakomesha mambo yote ya shetani. Kweli atarudi, kweli atarudi. Haleluya! Neno la Mungu halitapita. Atarudi siku gani? Anasema mambo ya siku na saa si mambo yenu. Unajua kama kuna makanisa mengi, kuna Wakristo wengi, kuna matabiri mengi ambayo imetolewa kwa ajili ya siku na saa, lakini yote imeanguka sababu hawawezi kupita neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu linasema siku na saa hakuna anayejua. Kuna wale walizani kama wanaweza kusoma Biblia na watajua. Hivi katika historia kuna watu walijaribu, tumefanya karikini na tumeona itakuwa mwaka fulani, na ule mwaka unafika, Yesu hakurudi na mwisho wa dunia haukufika. Acha kuomba Mungu ujue siku na saa, hiyo ni siri yake. Haleluya! Anasema siri ya Mungu ni siri ya Mungu. Usifanye hata kalkuli ya kujua ni siku gani, ni saa gani. Hiyo unahitaji kujua ni kama Yesu akija, habari ya huzuni, shetani na kila kitu kibaya, mwisho ni katika tanuru la moto. Na hii dunia ambayo tumo, hii sistemu yote ambayo tunaona, yote itaenda katika moto. Alama ziko nyingi katika Biblia na watawaambia. Alama kubwa ambayo inafunga alama zote ni kusema kama shetani akijua kama siku zake ni chache, anajaribu kutikisa kila kitu, na hawa wote wakalaaniwa. Shetani hapendi kwenda peke yake. Kuanzia huko mbinguni, wakati alitupwa, wanasema 8 years Ya malaika wote wenye walikuwa mbinguni, akawakokota akasema, sitakufa peke yangu, ninaenda na ninyi. Na wanasema ole kwa ninyi duniani, ole Bubembe. Anakuja anajua kama iko na wakati mdogo na hapendi kwenda peke yake. Bwana tuhurumie, asibebe moitié ya watu ambao wanacheza hapa. Hapendi kwenda peke yake, anajua kama iko na siku chache, na tunatangaza kama kwa mtini tujifunze kama siku zake za kuhesabiwa. Haleluya! Kwa mtini tujifunze kama siku zinakaribia, iwe leo iwe kesho, dunia na shetani na mamlaka yake yote wataingia katika tanuru ya moto. Lakini mimi na wewe tunakataa kuwa mweskote ya shetani. Na ni kwa ajili ya hivi ni sherti tuwe tunajikumbusha kila mara, kama Yesu atarudi, shetani atafungwa na hapendi kwenda peke yake, lakini mimi simo miongoni mwa watu wake. Haleluya! Na watawafundisha masinye mingi ambayo inaonyesha kama shetani sasa anajua muda ni mchache, na iko anajipigapiga huku na huku. Na ninyi hapa Fizi mnajua zaidi kuliko hii. Ikiwa tuko hapa katika uoga, ikiwa tuko tunangoja tusikie kama hakuna masasi, hiyo pia ina faire partie ya kujipigapiga ya shetani. Amen. Anajua kama siku zake ni chache, na mbele ya kufa hata kufa bila kulala. Lakini habari njema ni kusema wakati atatafuta wenye ataenda nao, Mungu pia atapaka mafuta walio wake ili wasiende na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watawaambia namna gani wakati shetani anajiandaa kubeba watu wa UCRM ili asiende peke yake, Mungu pia anaandaa Roho Mtakatifu kusaidia walio wake wasiende naye. Bwana atusaidie. Hii ni konferensi mzuri. Ni sherti tujue mambo ya mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni hatari kwa shetani na malaika zake, ni hatari kwa wale ambao wangali wanajipendeza na shetani, hataenda peke yake. Mwisho wa dunia ni furaha kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Sababu tunajua tutapakwa mafuta, tutasimama, na wakati yeye na watu wake wakishaenda, tutarithi milele na milele. Haleluya! Na ni kwa ajili ya hii Mungu anapenda mara kwa mara tunakaa chini tunajifunza. Elimu nyingi zinakuja ambazo zinatuambia kama haya mambo hayatatokea, lakini ukiangalia masinyi ambayo utaambiwa hapa, unaona kama mkambi ya shetani halali tena. Shetani siku hizi halali. Kwa nini agitation? Biblia inasema akijua kama siku ni chache. Ekonomi, politique, social, kila kitu.
Très bien.
Wakati shetani anatikisika, kila kitu kinatikisika. Wakati anapenda kwenda katika shimo la moto, ikiwa mbinguni alikata NTA na huko ndio huko malaika, hapa chini sijui ni percentage ngapi anapenda kubeba. Habari njema, hii sereme tukisimama ndani ya uamuzi, hata kama ni 50%, wewe hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Walio ndani ya Yesu hawataenda na shetani. Mwisho wa dunia huko ni mwisho wa shetani, hauko mwisho wa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Walio ndani ya Yesu Kristo wataishi milele na milele, watakuwa na nchi mpya Dunia mpya ambako shetani hawezi tena kugusa. Lakini tungali hapa. Amen. Tungali hapa. Na wanatuambia kama huo mwisho huko, huo mwisho wa shetani usiwe mwisho wako.
Mbu ochangane nabo mubulala wasendemela. Tobwateleje.
Watu wangali wanakuja, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Usisite, njoo kwa Yesu. Pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. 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 Pokea Yesu, pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. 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 Sasa tutawaombea wapendwa watumishi, huduma yenu imefika.
Moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo jua litazimika siku hiyo ya mwisho.
Ni mara yako ya kwanza unazaliwa leo katika nyumba ya Mungu, unakuwa mmoja wa wana wa Mungu. Kama upo, nyoosha kidole, usione haya. Na kama wote ni kutengeneza, nafikiri kuna utaratibu ambao upo, sijue kama wanapelekwa sehemu gani, wapelekwe ili wasaidiwe kwa neno la Mungu. Na Mungu atubariki. Amen.
Muwapatie njia wapite mapema hao ndugu zangu wakuja hapa. Haleluya. Yesu Kristo. Tembea haraka ndugu, kuja haraka. Asante Bwana Yesu. Naomba mtanifuata kwa maombi haya. Mseme Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakuja kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Tangu leo nimetoa maisha yangu. Naomba unitakase. Naomba nitakutumikia wewe. Na baraka zangu uzishushe Bwana. Nimeamua kabisa kujitenga na dunia. Unipatie nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Unizidishie neema yako. Nimekiri leo kwamba Yesu uko Bwana. Nitakutumikia maisha yangu yote. Ndio maana ninakuomba unisafishe na damu yako. Nisamehe dhambi zangu kwa sababu nimekuja kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ona wa ndugu zetu walikuwa huko kwenye giza, na tangu saa hii wamekiri kwa neno lako. Anayeamini kwenye moyo akikiri kwa kinywa chake ameokoka. Sasa Bwana, ukubali yale maneno ambayo wamekiri, uwasaidie. Nasi tulikuwa kama wao Baba, tulipokiri ulitusaidia, na wao pia wakumbuke, uandike kwenye kitabu cha uzima. Tena hao watakuwa matajiri pamoja na sisi. Tena hao wameponya magonjwa yao pamoja na sisi. Tena hao balaa zote zimeondolewa pamoja na sisi. Ile baraka ambayo umeandaa Baba wameipata sahihi. Wanakuwa miongoni mwetu sisi wote, tunaenda pamoja kwa sababu umetuvuta kwako, nasi tumekubali. Bwana, uwasaidie na wawezeshe, neema yako izidishwe Baba. Wale ambao walichangia nao maovu jana, leo saa hii watawakuta kwamba wanakuwa marafiki wa Yesu. Damu yako iwaoshe kwa sababu uko Bwana. Tunakiri hivi kwa sababu umewasamehe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba hivi, amen.
Nataka kuomba juu ya nchi ya Kongo. Jambo kama hili limetendeka huko Bukavu. Wachungaji walikutana ku Place ya Independence wakati wa AFDL. Kumbe nchi ilikuwa inaisha panwa kuzimu, na sisi hatukujua. Wakubwa wa serikali wakashauriwa, sema, wandugu, msicheze na nchi, rudishe nchi ya watu Kwa mikono ya Mungu mbele ya wachungaji. Walileta hata mazao. Tuliona shu, tuliona hata kichwa cha ng'ombe mzima, tuliona hata karte ya Kongo. Na watumishi wamoja wa serikali walipiga magoti na walisema kweli tulikuwa ipana kwa Mungu anaitwa Prima Curia. Muamini ile kabisa, hii maombi tunaomba ni ya kweli. Kuna watu wanacheza na nchi, wanaipeleka kuzimu. Na leo hivi bendera ndio nguvu za nchi. Tunataka kuonyesha Mungu kama kanisa, na kumwambia kanisa, una kipawa kikubwa mbele za Mungu kwa siku za Bwana. Bendera ya Yesu tunataka kuipandisha sasa kupitia ya Kongo. Tuombe. Mungu, ulisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakishuka, wakiomba, wakitafuta uso wangu, wakiacha njia yao mbaya, huko mbinguni nitawasamehe na nitaponya nchi yao. Tuna ahadi ya kusamehewa na tuna ahadi ya kuponyeshewa nchi. Na kipindi hiki Mungu, tunaomba uponyaji wa nchi ya Kongo. Maadui wameipeleka kuzimu, lakini kanisa ambalo uliweka duniani na muna nguvu zako, tunaomba amani katika nchi ya Kongo. Mungu mkuu, tunaombea viongozi wote, kwanza presida, kuingia wote wanaoshughulika naye kwa ajili ya maendeleo ya kazi hii. Tunaombea raia yote ya Wakongomani yenye iko represente drapo hii wote. Mungu, ulisema mamlaka wote wanaoyapewa wewe unawapatia, na tunaomba kweli kila yeyote anayetawala atii sheria ya nchi.
Sasa tunataka kuombea sisi ambao hatujisikii madhaifu, tusimame. Tusimame sasa tuombee hawa wapendwa. Sote sisi sote tusimame. Hawa ni viungo vya mwili wetu. Najua wasiki yaliyo mema najua yaya. Baba Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, Mungu utendaye mambo ya ajabu ya kupita fahamu za ulimwengu, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka, Mungu uishie milele na milele.
Baba yetu uliye mbinguni, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, magharibi ya leo ninainua wana wako vitanga vya mikono yako ambao wanasumbuliwa na shida za magonjwa, matatizo mbalimbali. Mkono wako Bwana Yesu haupunguki kwa kuponya wana wako, waguse na kuwaondolea shida na matatizo za magonjwa na matatizo ya miili kuluma.
Jioni ya leo ni jioni ya ishara, ni jioni ya miujiza. Hata watu wako wapokee ishara sasa.
Acha mkono wako wa uponyaji Bwana Yesu, fanya kama vile ulivyotenda kwa dada yule mwenye kutoka damu, ukamponya alipogusa pindo lako la damu akapona ponyaji.
Hata viungo vya mwili
Basi wasaidie, waponye waganga, watibu. Sema neno moja kwa watu Baba, ili kila mmoja aone mkono wako shida na matatizo. Asante Bwana Yesu, unapogusa na kuwaponya katika
Siku nyingi magari ziko zinapita makumi kwa siku, hakuna hata gari ya Mubembe moja. Misisi pesa hapa na pale, Itombwe pesa, Lulenge pesa, Mutambala pesa, Tanganyika, laki Tanganyika yenyewe iko pale, lakini makio pwenyiko huko ya Wabembe ni tatu ni nne. Mungu anasema tumwambie yatosha. Ambia Mungu yatosha. Tumetawaliwa siku nyingi. Bikelekele bibombo Bukavu, machumba mabikelekele ajabu. Abe betuto ana kuna miti hakuna wajengaji. Kuna miti hakuna wajengaji.
Tulibere, tumwambie Mungu inatosha. Omba Mungu. Omba Mungu. Omba Mungu. Omba Mungu. Omba Mungu. Omba Mungu wako. Omba Mungu wa nchi. Omba Mungu wa nchi. Omba Mungu wa nchi. Omba Mungu wako. Mali ya Kongo kwenda nchi ya Kongo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Inamaanisha kwamba yeye Mungu anatosha. Inamaanisha ya kwamba yeye Mungu anatenda. Inamaanisha ya kwamba Mungu ana nguvu. Yeye ni mwenye nguvu.
Haleluya.
Na wakati nilipotoa mwimbo wa Asante Yesu, inakwenda kukamilisha kwamba ndiyo Baba, asante, umekwisha kutenda.
Ndiyo. Amen.
Tunakwenda tu kushukuru tu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Uko hapa na unasikia maombi ya wana wako.
Amen.
Na ndio kwa sababu nimetoa kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, amen. Asante Yesu. Bwana Yesu,
Haleluya.
tunasema asante kwa sababu unatosha.
Asante.
Asante kwa sababu uko mahali hapa kwa kitofu cha Ubembe.
Haleluya.
Asante kwa sababu uko hapa sasa hivi Fizi.
Haleluya.
Asante kwa sababu unasikia maombi ya wana wako kupitia mahitaji yao.
Haleluya.
Baba, tunasema asante tu, hakuna la kuongeza kamwe. Ni asante kwa sababu unaweza.
Haleluya. Asante Baba.
Ni asante kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Ni asante kwa sababu wewe ni mpiga vita.
Asante.
Ni asante kwa sababu wewe ni mkombozi.
Haleluya. Haleluya.
Baba, tunasema asante.
Asante.
Sitaongeza neno lingine kamwe, bali asante, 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 asante.
Haleluya. Asante. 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 Asante.
Hebu pandisheni mikono kusema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante kwa kutenda, asante Mungu, asante kwa kutukomboa,
Asante. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu.
Asante Mungu.
asante Mungu, asante Mungu.
Asante. Asante Mungu.
Asante.
Ai, ai, ah. Bwana wa majeshi unena ya kuwa analeta zawadi yenu juu yenu tena. Amenena Bwana wa majeshi. Wakati nyota ya kwanza ilikuja ikatua, ilikuwa na maneno matatu. Neno la kwanza ilikuja kwa alama ya miujiza mingi sana. Unanifuata vema? Neno ya pili ilishusha neema ya uimbaji ndani ya wanadamu. Unanifuata vema? Neno ya tatu ilinipatia vibali mbele ya watu wote na mbele ya ulimwengu mzima. Munanifuata vema? Lakini badala ya hapo mkaiharibu. Bwana wa majeshi unena hivi tena, analeta thamani yenu na kuirudisha tena. Munanifuata vema? Ni maneno ambao Bwana wa majeshi unena kwenu. Na hii ingine nyota ambayo natarajia kutua ni nyota ambayo atakayefanya kazi sana kwa shindo. Munanifuata vema? Munanifuata vema?
Lakini neno kubwa, msingalivunja tena sheria za Bwana wa majeshi na amri zake tena. Mnanifuata vema. Neno lingine, mkazane sana katika habari ya maombi, kwa sababu udanganyifu utakuja kwa wingi, kwa sababu watu wengi kumidanganya na kusema ya kuwa ni mapenzi ya Bwana wa majeshi. Msiyakubali, mumuulize Bwana wa majeshi. Mnanifuata vema? Ndiyo maneno ambayo Bwana wa majeshi na kwenu. Haleluya, haleluya. Huyu mkutano wenu unakubaliwa mbele ya macho ya Bwana wa majeshi. Ni maneno ambao Bwana wa majeshi ananena kwenu. Mnanifuata vema, mnanifuata vema. Katika huyu mji wenu mlikosa amani muda mrefu, nimeleta amani. Atakayeniinukia tena katika huyu mji wenu, Bwana majeshi atamwangamiza. Amenena Bwana wa majeshi.
Siku ile hakuna ajuaye majira wala saa, hata kwa huyo Mwana wa Adamu, yeye. Malaika mbinguni hawajui siku ile, ila Baba peke yake ndiye ajuaye. Kwa hiyo tukeshe kanisa, kwa maana hatujui siku ajapo Bwana wetu kutoka mawinguni. Hata malaika mbinguni hawajui siku ile, ila Baba peke yake ndiye ajuaye. Kwa hiyo tukeshe kanisa, kwa maana hatujui siku ajapo Bwana wetu kutoka mawinguni. Tukeshe tu, tukeshe tu, tukeshe tu, tukeshe tu. Ndugu, uache kutangatanga na wokovu tuliopata, kwani siku zinaendelea. Mwokozi Yesu atarudi. Yuaja, yuaja, Bwana wetu Yesu yuaja. Shika sana ulicho nacho, Mwokozi Yesu atarudi. Yuaja, yuaja, Bwana wetu Yesu yuaja. Shika sana ulicho nacho, Mwokozi Yesu atarudi.
Engelele byatendile shikoti.
Karibu. Watambua kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Kwa mtini jifunzeni, tawi lake likishachipuka na kuchanua majani, watambua kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Watambua kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Tawi hilo linalochipuka na kuchanua majani, tawi hilo linalochipuka na kuchanua majani, ni taifa la Israeli lililotawanyika na tayari liliwasili katika nchi yao. Katika ziwa la moto,
Tusipokuwemo,
usipokuwemo tutatupwa katika ziwa la moto.
wewe unayezingatia uchawi wako wewe, wewe unayezingatia uzinzi wako wewe, wewe unayezingatia uchawi wako wewe, wewe unayezingatia uzinzi wako wewe,
Sisi tulio wa Yesu tutaruka kama ndama. Sisi tulio wa Yesu tutaruka kama ndama. Tutaishi na Yesu milele milele.
amina. Tutaishi na Yesu milele milele, amina. Tutaishi
Biben.
Ine nikibochibwa Nondo atocho aleo, mtumishi wa kanisa Anglikani.
Kashitubwile byomona nabyo unda.
Mbo twashukuru manga lumbaka lwa Ubembe Conference. Luno lusuku loli lusuku lwake lwa kwanza yake wakati ya kwanza yola mfishi yenu ifishi alembelembe amatongo yato mwishi mmele na biyo twakanya lumbaka lwa mwene ombe ajinuwa mwingana fishi yetu.
Mona obe uko buchwa bene.
Nikibuchiwa Reverend Mkoko Kazimiri Isaka Itombwe Mienge.
Obe uko buchwa bene.
Nikibuchiwa Pastor Selemani Lutela Ichwambo Mabala.
Nongeri kibochiwa Asani Ndole Asaka Mtrakati Kadafe Bukavu. Bao paraporo ya ono mkutano, nasema hivi kwa wenzetu ambao hawasikie Kibembe kusema kwamba kwa kweli mkutano ilikuwa mkutano mzuri sana, mzuri sana, na ambayo tunasema kwamba inapita mikutano yote ambayo imekwisha kufanyika. Ingawaje umati wa watu haukukua mwingi zaidi kama vile tunakuwaka baraka, lakini mkutano ulikuwa na baraka nyingi sana. Tumeona kwa macho na tumesikia kwa masikio. Na kuna marekomandasyon ambayo Mungu anatupatia, anasema kwamba kwa mwaka huu kabla hayatimilika 2018 tutayaona kwa macho. Na kwa hiyo Mungu kwa kweli tunambariki Mungu yale ambayo amefanya. Amen.
Amen.
Sema kinachoendelea mtumishi.
Kwa kweli tuko na furaha tuliyoyafikiria sio, yaani Mungu amejiinua, Mungu amejionekania kwa watu. Tuko na amani na usalama na mkutano unaendelea kwa uwepo wa Mungu. Kweli jina lake libarikiwe. Tuko Fizi mjini kwa kitofu cha tarafa la Fizi. Tunashukuru sana kufika kwa mara ya kwanza hapa Fizi na tunaona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen. Ni mtumishi?
Mtumishi Nundu KK Joshua.
Amen. Labda unaweza sema neno.
Nashukuru Mungu kwa neema zote ambazo anatupatia kwa huu mpango wake, na tunaalika wengine ambao bado hawajajua wanaweza kutuona wa nyumbani, wajihisi nao kujichangia elimu, pesa, vyote walivyo navyo kwa ajili tufanye hiki ambacho Mungu anataka. Kwa maana kuna baraka za Mungu ndani yake na taifa letu la Kongo. Amen.
English,
Swahili, Kirundi.
Swahili.
Okay, tunafurahia kuwa kwa hii town au Fizi. Ilikuwa ni mkutano mzuri sana ambao tunafurahia sana na kabisa tunatia moyo watu wako wanasimamia kazi kama hizi, lakini wajaribu kuvifikisha mbali sana.
Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Burundi, Bujumbura.
Jina?
Jina naitwa Eric Kibinda. Sasa kwa hiyo nafurahia sana kuwa pamoja na nyie. Mbarikiwe sana.
Asante.
Wapendwa, tulipokuwa hapa Fizi, walimsifu Mungu, walimsifu Mungu, walimsifu Mungu, na tuendelee kumsifu Mungu mahali tulipo. Ndugu yangu, kwenye huko sifu Mungu wako, maana kusifu kuna wapashwa eh? Wanyofu wa moyo wanapashwa sifu Mungu, wanaojua huyu Mungu wao wanapashwa sifu Mungu. Sifuni Bwana pamoja na sisi. Haleluya.